Hakuna kitu kizuri kama mzazi kujivunia kuwa na wewe, na hakuna kitu kibaya na umbea kisikukute kama mzazi kujutia kuwa na wewe. Yaani nafikia stage, unajua wazazi wengine hawatamani hata kukuona, lakini ndo hivyo wazazi, especially mama, umeumbwa na huruma fulani hivi. Baba akikukataa amekukataa, anaweza akakufukuza na asitaki kujua uko wapi, lakini mama atakuonea huruma hata kama umemdhalilisha, hata kama haumuonyeshi heshima yake, hata kama haumpendi na hakumbuki kule ambako bana, na haumkumbuki ama hakumbuki kule ambako wewe umetoka kwa namna moja ama nyingine, mama anakujaga na kahuruma fulani hivi, unaelewa. Na kuna namna fulani vya kumfanya mama azidi kukupenda ama atamani kuwa na wewe, asitamani kukupoteza. Na ndio maana kuna wengine wanasema kuna kuzaa na kumalizia mwenyewe, yani kuna kuzaa kabisa kabisa na kuna kutoa kinyesi, kwa maana kwamba yani vile kuzaa kuna namna fulani hivi mtoto anakuwa anakuthamini. Yes, mzazi wangu mimi, huu ni muda sasa wa yeye kuyafurahia matunda yake, ama huu ni muda sasa wa yeye kujivunia kuwa na mimi, ama yani kama kumpa shukrani mama, kwa sababu miezi 9 tumboni si jambo ndogo, na ukitoka hapo ni amenilea mimi kunisomesha mpaka kuwa sasa hivi, na pengine tulipitia kashikashi nyingi sana huko bana, lakini amejitahidi kuwa na mimi, ukizingatia ni mkono mmoja tu, kidole kimoja, ambapo mara nyingi sana huwa wanasema hakiwezi kuvunja chawa, lakini mara nyingi sana masingle mothers ndio wanaowaleaga watoto na kufikia katika hatua nzuri ya mafanikio kuliko yule mtoto ambaye amelelewa na baba na mama. Mara nyingi sana watoto ambao wana historia ya kulelewa na mzazi mmoja ama ya kutelekezwa ndo anakuwaga na future nzuri sana ama mafanikio mazuri. Ni kwa nini nasema hivi? Kitu ambacho amekifanya Mama Mobeto kwa mtoto wake Hamisa Mobeto ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana, na wengi wanamwambia mama, jivunie, kuna watoto wengine huku jamani tunajuta hata kwa nini tumewazaa, lakini tunafanya nini, ndo watoto wetu. Ikatokea wamefanya uhalifu, wameenda huko Central ama wameenda mabusu, tunawaonea huruma kweli kweli, tunatamani hata tuwatolee dhamana waweze kutoka, lakini wakitoka kija mtaani wanakuwa wanatudhalilisha pia. Wakati huyo mtoto ulivyomzaa ulimpenda kweli kweli, uliona amekuheshimisha kuitwa mama, lakini baadaye anakuwa anafanya mambo mabaya. Of course hayo ni matokeo ya baadaye, lakini kuna namna fulani hivi mtoto kutokukuthamini, na ndio maana kuna wengine wanasema Diamond Platnumz, hakika unafanya vizuri kwa mama yako, na mama pia anajivunia kuwa na wewe. Na hata huku kwa wale ambao mnamsema Hamisa Mobeto, oh, 1 2 3, mama yake jamani anajivunia. Hamisa Mobeto amekuwa na mama yake bega kwa bega, anampenda zaidi mama yake. Sisemi wewe umpendi mama yako, lakini je, kuna kitu gani ambacho unakifanya mama yako ajivunie kuwa na wewe? Kuna kumpenda sawa, kumpigia simu na kadhalika, lakini zile pesa unazozipata unagawana na mama yako, ama unamfanya mama yako ajue kwamba mwanangu kweli kile ambacho nilikiwekeza kwake sasa hivi anayarudisha matunda, bana, ama sasa hivi anarudisha fadhila, ama mama yako umemtenga, umemtelekeza mpaka anajuta, pengine simu hupokei na vitu vingine kama hivyo, inakuwa ni jambo baya kweli kweli na halipendezi. Na mzazi akikutamkia kitu kibaya, basi jua kwamba kitakupata na kitakutafuna popote ulipo. Hamisa Mobeto huyu hapa, mama yake, kuna ujumbe ambao wameuandika juu ya binti yake, huyu hapa. Yes, huku akitoa ushauri kwa watu kwamba jamani, msitoe mimba, leeni watoto kwa sababu hujui kesho ya mtoto ambaye unamtoa, hujui kesho ya mtoto ambaye unamtoa kwamba atakuja kuwa nani. Leo hii Hamisa Mobeto pengine pasi na kutarajia mama yake kufikiria ama kudhani kwamba mtoto wake angeweza kuwa hivi, angeweza kuwa icon, angeweza kuwa celebrity, angeweza kuwa mtu ambaye anateka hadhira kweli kweli. Hamisa Mobeto ni moja kati ya mastaa ambao wana trend sana huko mtandaoni, na vile vile amekuwa ni mtu wa kujiheshimu pia, hana skendo chafu chafu kihivyo, unaelewa, yani yuko hivyo. Sasa kuna hii picha ambayo Mama Hamisa aliposti kupitia Snapchat yake. Mama Hamisa japokuwa naye amekuwa ni mtu naye ana viskendo skendo, kuna urafiki fulani hivi ambao anao Mama Hamisa kwa binti yake, unaelewa? Kuna siku nilipitia Snapchat ya Hamisa Mobeto, alikuwa na mama yake. Unajua ile bata ama ile out ambayo Hamisa Mobeto alitoka na watoto wake kwenda mbugani, sijui kwenda wapi kwenye mahoteli kadha wa kadha kipindi hiki cha likizo, na mama yake pia alikuwepo. Kuna siku nilikuwa namuona amerekodi video pale, anamwambia Mama Hamisa eti una kibenteni. Unafahamu Mange Kimambi alivujisha story ya Mama Hamisa kwamba yuko na tabia ya kutoka na wanaume wadogo wadogo, yani watoto wadogo wadogo. Sasa kaambia eti mama eti una kibenteni, yani kama kutaniana. Kwa unaona kabisa mtu na mzazi wake wana urafiki fulani hivi, unaelewa.
Na wengine hawaamini kama huyu mama ndiye mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Kuna kipindi walisemaga eti mama wa Hamisa Mobetto amefariki, wakati huyu ndiye mama yake kabisa kabisa wa kumzaa. Pengine wanamuona kama mdogo hawezi kumzaa binti kama huyo, lakini huwezi kujua mama wa Hamisa Mobetto amemzaa Hamisa akiwa na umri gani. Na ndio maana hapa anasema msitoe mimba. Pengine alipata mimba ya Hamisa akiwa mdogo, na pengine alijutia kwa sababu labda alijutia kupata mimba ya Hamisa akiwa na umri mdogo. Unaelewa eh? Lakini ndo hivyo ameweza kuitunza na mtoto wake ndo huyo sasa hivi. Juzi kati hapo uliona Hamisa amempa zawadi mama yake ya ile nini Alphard, alikwambia ameinunua milioni 16 kama sio 17, ni mwaka jana vile. Alphard, bonge moja la Alphard, Hamisa Mobetto amempa zawadi mama yake. Can you imagine? He, jamani, mambo hayo. Sasa hapa mama wa Hamisa Mobetto ameweza kushare hii posti ya Hamisa Mobetto. Ni posti mpya ambazo Hamisa ameziposti siku ya jana, posti mpya na amependeza kweli kweli. Mama wa Hamisa akaandika, hebu leo mnitagie madaktari na manesi wa Bugando Hospital, niwape shukrani. Asante Mungu kwa baraka hii leo. Nataka ni washauri wasichana msitoe mimba, hamjui kesho ya mtoto unayemtoa. Yani iko ndicho ambacho amekiandika, kutoa kitu chema ama kumtoa mtoto mzuri bana.
Walimsaidia.
Kwa hiyo kwake ni kama anatoa shukrani pia kwa wale manesi na madaktari wa pale Bugando. Bugando Hospital ndio hospitali ambayo alizaliwa Hamisa Mobetto, ndio hospitali ambayo alizalishwa mama Hamisa Mobetto. Akasema asante Mungu kwa baraka hii leo, nataka niwashauri wasichana msitoe mimba, hamjui kesho ya mtoto unayemtoa. Kwa kwake ameandika haya kwa sababu mtoto wake huyo ambaye alimzaa pale Bugando miaka hiyo iliyopita, bana, sasa hivi Hamisa Mobetto ana miaka 20 na ngapi hivi? 28 kitu kama hiko, ama 27 kitu kama hiko. Kwa hiyo ni mtoto ambaye yani ni kama ana baraka kwa mama, yani amekuwa ni mtoto mzuri, unaelewa. Laiti kama Hamisa Mobetto angekuwa hamjali ama kumkumbuka mama yake, sidhani kama mama yake angetamka vitu kama hivyo. Kwa anatamka hivyo kwa sababu anamshukuru Mungu hata kwa huyu mtoto. Anashukuru hata wale manesi bana kwa kuhakikisha kwamba mtoto huyu anazaliwa salama kabisa. Na sasa hivi ana feel proud kwa Hamisa Mobetto amekuwa, na Hamisa Mobetto anajivunia mama yake huyo, na amekuwa ni mtu ambaye unafahamu, tumemfahamu Mama Mobetto kupitia Hamisa. Kuna wale wengine ambao wanaficha wazazi wao, sio kwamba hawawasaidii, lakini hauwezi kujua mtu ni kwa nini anamuonyesha mama yake ama anamuweka mitandaoni mzazi wake ama ni nini, na ni namna fulani vya kupendeza, namna ambavyo Hamisa Mobetto anavyoonekana yuko bega kwa bega na mama yake. Ndio maana siku ile mama yake Hamisa Mobetto anakuambia mimi nimeshakula mahali nyingi sana za Hamisa. Yaani kuna watu wanakuja wanamtaka Hamisa, la Hamisa mwenyewe hataki. Kwa maana wakati akamwambia na maana wewe mama wewe. Ni kwa nini? Ni lazima msikilize mtoto wake kwamba unataka nini mama yangu. Yaani sasa hivi Hamisa Mobetto ni kama, I mean, Mama Mobetto ni namna fulani hivi ni kama na nini, unajua bosi akiwa hapo. Kwa hata kama wewe ni mkubwa inabidi tu umsikilize. Japokuwa sio kwamba eti anamheshimu zaidi ama nini, lakini kuna namna fulani hivi anampa kipaumbele, unaelewa? Kwa sababu yeye bila shaka ndiye anayemweka mjini. Sasa mwenzangu na wewe, je, umezaa ama umeshusha kitu gani? Kwa sababu kuna namna fulani hivi ya mtoto kukuweka mama wewe kuwa, yani kujiona ni wa thamani. Yaani kwamba hata wengine wakikutazama wanaona da, jamani, huyu mama kweli watoto wake wanampenda, ana bahati. Kuna wazazi wengine unajua wanasema hivyo, wale ambao watoto wao wamewatelekeza. Wanasema jamani, mama fulani ana bahati huyu, ona mtoto wake anavyompenda. Ukiona mama amesema hivyo, jua kwamba kwake huko kuna waka. Jua kwamba kwake huko watoto wake hawamjali. Hata kama hauna kitu, hebu mpigie simu mama yako. Hata kama huna kitu, zawadi yoyote ya kumpatia, hebu mjulie hali. Chochote utakachokipata. Unajua mama hata ukimpigia simu kila siku kwake anajua mtoto wangu ananikumbuka. Hebu tuma hela kwa mama na usitake kumwambia mama nimekutumia mimi. Hapana. Tuma hela, muamala usome, hata kama usipomwambia siku yoyote ile utakuja kumwambia mama zile ambazo unaziona unajua ni mimi, atafurahi yeye mwenyewe. Sio kila kitu kifanye basi mama ajue kwamba yeye jamani, jamani imekuwaje. Yaani iko hivyo, japokuwa ni vizuri kujua mzazi kwamba ndiye mtoto wangu amenifanyia hiki, lakini siku nyingine hebu fanya tu just for surprise. Yaani fanya, chukua kitu peleka kwa mama. Una uwezo wa kumjengea nyumba, mjengee nyumba mama. Fanya chochote kwa ajili ya mama yako, kwa sababu bila yeye wewe usingekuwepo hivyo ulivyo. Wewe usingepata mafanikio hayo ambayo ulionayo wewe jamani.
Jamani, jamani. Anyway, tuwaheshimu wazazi. Mama Mobeto huyu hapa, lakini tukimwangalia Diamond Platnumz kwa mama yake pia tunajifunza vitu vingi sana vya kuheshimu wazazi, especially mama ambao wao wamejitahidi sana kwako wewe. Pengine walipigwa kweli kweli vita kwenye mimba yako, ndugu wa mwanamume hawakuelewa ile mimba, lakini ndo hivyo sasa hivi wenyewe wanaanza kujileta baada ya kuona mafanikio mengi kwa huyo mtoto ambaye alikuwa anamkataa. Anyway, mimi sijui kwako hii umeitazamaje, lakini iko hivyo. Mama Mobeto ana feel proud kwa huyu mtoto wake, anakwambia anamshukuru Mungu, anashukuru wale manesi na madaktari wa kule Bugando kwa sababu bila ya vile asingempata huyu. Lakini anatoa ushauri pia kwa mabinti wasichana, msitoe mimba kwa sababu huwezi kujua huyu ambaye unamtoa atakuja kuwa nani baadaye. Hamisa Mobeto mimba yake ingetolewa, ama mama yule angeitoa mimba hii, ina maana asingezaliwa Hamisa hapa. Hamisa asingekuja kuwa hivi. Unafahamu, mama pengine angepoteza mtoto ambaye kati ya watoto wake wengine asingekuwa mtoto ambaye, yaani unajua kila mmoja ana baraka zake, kila mtoto anakujaga na vyake. Ina maana ukishamtoa usitegemee kwamba yule ambaye anakuja huko atakuja kama yule, yani atakuja na baraka kama yule mwingine. Ama yule akifariki sio kwamba huyu anayefuata eti atakuwa tena kama yule. Yaani kila mmoja anakuwa vile kwa namna ambavyo ameumbwa. Mwenyezi Mungu anasema nalikutambua hata kabla nilikufahamu wewe hata kabla sijafanya nini, sijakutoa kwenye tumbo la mama yako. Kwa hiyo kabisa Mwenyezi Mungu anajua kitu ambacho anakiumba na kitakuja kuwa nani na mambo mengine kama hayo. Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.